Karibu katika awamu yetu ya pili ya KTN Leo Wikendi. Seneta wa Siaya James Orengo na aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado wameshambuliana hadharani wakati wa mazishi katika kaunti ya Migori. Walioshuhudia wanasema wawili hao walianza kuzozana wakati Orengo aliambia umati kwamba wasimchague mtu ambaye hayuko katika chama cha ODM kuwa gavana wao. Okoth Obado alinyanyuka na kumnyang'anya Orengo kipaza sauti na hapo ndipo vita vilianza. Okoth Obado aliondolewa mamlakani kupitia kesi mahakamani. Ameingia katika mahakama ya juu ambayo iliamrisha kusimamishwa kwa uchaguzi eneo hilo hadi kesi ya Obado isikilizwe. Ndio mambo ya siasa hayo. Naibu Rais William Ruto amesema uamuzi wa iwapo au la serikali italipa fedha zinazohusiana na Anglo Leasing upo mikononi mwa bunge. Ruto ambaye alikuwa akihutubu katika eneo bunge la Gatundu amesema serikali haijalipa pesa zozote. Katika kesi mbili dhidi ya Kenya, mahakama iliamuru kuwa Kenya italipa shilingi bilioni 1.6 kwa kukiuka maafikiano yaliyotiwa saini wakati wa utoaji wa kandarasi. Palikuwa na jumla ya kandarasi 18.
Ni kwenye ziara yake eneo bunge la Gatundu Kaskazini ambapo naibu rais William Ruto alipinga madai yaliyopo kwamba serikali inapanga kulipa takriban shilingi bilioni 125 zinazohusishwa na sakata ya Anglo Leasing.
Huyu ni MCA wenu. Si mnajua huyu muungwana? Mheshimiwa Tanui anatoka maneno ambayo yanaendeshwa na wale wenzetu wengine eti tumelipa pesa ya Anglo Leasing. Hakuna pesa yoyote tumelipa ya Anglo Leasing.
Ruto amesema uamuzi wa iwapo au la serikali italipa fedha zozote utatolewa na bunge.
Tumepata mambo ya kotini, wanataka kutulazimisha tulipe hiyo pesa, na tumesema kama tutalipa hiyo pesa lazima wananchi wa Kenya wajue ni mambo gani inaendelea, na ndio sababu tumepeleka mambo haya bunge.
Tayari kamati ya bunge kuhusu fedha inajadili swala hili, na hoja inayojitokeza bayana ni mjadala miongoni mwa wanakamati wanaotaka serikali kueleza ni kwa nini Kenya ilipe kitu ambacho hawajawahi kukiona wala kuwafaidi wa Kenya. Sakata ya Anglo Leasing ilihusisha takriban kandarasi 18 ikiwemo ile ya ununuzi wa mashine ya kuchapisha pasipoti na ujenzi wa maabara ya uchunguzi. Hadi wa leo mashine hiyo haijawahi kuonekana wala maabara iliyokusudiwa kujengwa.
Swala la ufisadi, Kenyans, be warned. Be warned and don't be cheated.
And I want to remind again what the president that time said, won't pay, can't pay. You know what this means? Na nimesoma leo ni kwamba sasa ushuru unaweza kuongezeka hata zaidi.
Serikali ya Jubilee haiambatani na haina ushirikiano wowote na mambo ya ufisadi.
Kenya ilipoteza kesi ambazo sasa zitamgharimu mtozo wa ushuru takriban shilingi bilioni 1.6 ikiwemo riba. Mwanasheria mkuu aliagiza serikali kulipa fedha hizo baada ya jitihada za Kenya dhidi ya uamuzi wa mahakama kuambulia patupu. Usisahau pesa hizi ni za kesi mbili tu. Ukitilia maanani kesi zote 18, huenda mtozo wa ushuru akagharamia takriban shilingi bilioni 125. Kilichovutia kesi hizi ni hatua ya serikali ya Kenya kusimamisha kandarasi hizo palipotokea sakata ya Anglo Leasing. Waliohusika walighadhabishwa na hatua ya Kenya kusimamisha kandarasi hizo bila kutilia maanani maafikiano waliokuwa wametia saini. Zubeda Kome, KTN Leo.